Kwa mujibu wa shirika la viwango duniani Guinness World Record linamtaja Gunther wa sita kama ni mbwa tajiri zaidi kuwahi kutokea duniani. Mbwa huyu mwenye utajiri wenye thamani wa dola milioni 400 za Kimarekani anatajwa kuwa ni mbwa tajiri na mwenye maisha ya kifahari kuliko mbwa yoyote yule duniani. Mbwa huyu mwenye asili ya Kijerumani, German Shepherd, anatajwa ni mbwa ambaye anamiliki vitu vingi vya thamani kuliko mbwa yoyote, kuliko binadamu baadhi katika hii dunia tunaoishi hivi leo. Maswali yanaweza kuwa mengi, unaweza ukajiuliza nini hasa chanzo cha utajiri wa mbwa huyu? Je, anajishughulisha na nini hasa mpaka kumiliki utajiri mkubwa kiasi hicho? Na kwa nini anaitwa Gunther wa sita na sio Gunther wa kwanza, Gunther wa pili? Twende wote. Historia inaonyesha miaka 33 iliyopita, yaani mwaka 1992, palikuwepo na mwanamama mmoja tajiri mwenye asili ya Kijerumani ambaye alikuwa anaishi nchini Italy. Mwanamama huyu alibahatika kupata mtoto mmoja tu wa kiume. Hivyo basi akaamua kutenga dola milioni 80 za Kimarekani kama urithi kwa ajili ya mtoto wake. Lakini kwa bahati mbaya mwanaye alifariki mapema kabla yake. Mwanamama huyu baada ya kifo cha mwanaye akabadilisha maamuzi, dola milioni 80 akaandika kama urithi kwa ajili ya mbwa wake ambaye alikuwa anaitwa Gunther wa tatu. Katika kuhakikisha urithi huo unatumika vizuri kama alivyopanga, akafanya maamuzi ya kumkabidhi mtoto wa rafiki yake mbwa huyo pamoja na dola milioni 80 kwa ajili ya kumtunza mbwa wake pamoja na vizazi vya mbwa huyo Gunther wa tatu. Anaitwa Maurizio Mihano, ndiye aliyokabidhiwa jukumu hili la kumtunza Gunther wa tatu pamoja na kiasi cha dola milioni 80 kwa ajili ya mbwa huyo. Miaka 30 baadaye, baada ya mwanamama huyo kufariki, Maurizio Mihano alifanya kazi yake vyema, kwani utajiri wa mbwa huyu ukawa unaongezeka kila siku zinapozidi kwenda mbele. Alianza kujenga majumba ya kifahari, kununua magari, kuwaajiri watu kwa ajili ya kumtunza mbwa huyo. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni miaka 33 imepita tangu kufariki kwa mwanamama huyu. Maurizio Mihano amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha utajiri wa mbwa huyu unazidi kukua kila muda unavyozidi kwenda. Ndio maana inatajwa kwamba Gunther watatu ndio mbwa mwenye bahati zaidi kuwahi kutokea duniani kutokana na kuachiwa kiasi kikubwa cha fedha kama urithi kutoka kwa bosi wake. Ndani ya miaka 30 Maurizio Mihano walipita vizazi vingi vya mbwa wa aina wa Gunther. Kuna Gunther wa tatu alifariki, akaja Gunther wa nne, akafika Gunther wa tano. Hivi sasa tunazungumzia Gunther wa sita, lakini pia inawezekana kuna uwezekano mkubwa wa kutokea kwa Gunther wa saba hivi karibuni. Kuna swali lingine hapa la kujiuliza, nani hasa msimamizi halali wa mali za Gunther wa sita? Ripoti iliyotolewa hivi karibuni inaonyesha Gunther wa sita mali zake zinasimamiwa na bodi maalum ambayo jukumu lake ni kuhakikisha pesa za Gunther wa sita zinawekeza zaidi ili zizidi kuongezeka kila itapoleo. Inaonekana hii bodi inafanya kazi yake vyema, kwani mbwa huyu utajiri wake umezidi kuongezeka kutoka dola milioni 80 mpaka milioni 400 za Kimarekani. Utajiri wa mbwa huyu unajumuisha jumba lenye thamani ya dola milioni 75, lakini pia tusisahau mbwa huyu alivunja rekodi baada ya kununua nyumba iliyokuwa inamilikiwa na msanii maarufu kutoka nchini Marekani Madonna, ambayo lilikuwa linapatikana huko Miami kwa dola milioni 7.5, lakini baadaye mbwa huyu aliweza kuliuza jumba hilo kwa dola milioni 31 za Kimarekani, yaani alipata faida mara 4 zaidi ya kile alichokinunua. Huyu ndo anaitwa Gunther wa sita, mbwa tajiri zaidi kuwahi kutokea duniani. Lakini si hivyo tu, Gunther wa sita anamiliki mali nyingi ikiwemo gari lenye thamani sana aina la BMW. Anamiliki ndege binafsi pamoja na meli ambazo hizi anazitumia katika safari zake kwenda sehemu yoyote anayotaka duniani. Lakini isitoshe, Gunther wa sita anamiliki kikundi cha muziki, lakini pia anamiliki kikundi maalum kwa ajili ya kumsindikiza yeye katika safari zake. Isitoshe, mbwa huyu ana wafanyakazi wapatao 27. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha mbwa huyu anakula, anaoga, anavaa vizuri, anaendeshwa vizuri popote pale anapotaka. Kwa mujibu wa makala iliyoandaliwa na Netflix inayoitwa Gunther the Million, mbwa huyu anaonekana kuishi maisha ya anasa na ya kifahari nchini Italy.
Lakini mbwa huyo ana uwezo wa kutembea kote duniani kwa kutumia ndege yake binafsi. Lakini isitoshe, anapotaka kufanya safari zake za ndani, mbwa huyo anamiliki dereva wake binafsi ambaye kazi yake kubwa ni kumwendesha yeye kwenda popote pale anapotaka. Mbwa huyu pia anamiliki akaunti ya Instagram ambayo inaitwa Gunther the Rich Dog yenye wafuasi 4,087. Japokuwa rekodi inaonyesha mara ya mwisho kuposti katika akaunti hiyo ni mwaka 2023. Mpaka hivi sasa hakuna rekodi yoyote au taarifa yoyote inayomhusu mbwa huyo kuonyesha kama amefariki au bado yupo hai. Huyu ndio Gunther wa sita, mbwa tajiri zaidi kuwahi kutokea duniani. Lakini mara ya mwisho inasemekana kuna uwezekano wa Gunther wa saba akatokea hivi karibuni.
Lifestyle possible. The Countess wanted to make sure that he is treated like a god.
E addirittura scegliamo proprio la carne apposta per lui, perché è un cane che veramente ha delle soddisfazioni culinarie non indifferenti.
Je, unatamani kufahamu mambo mengi zaidi kuhusu historia mbalimbali duniani? Usisahau kusubscribe.